Kati ya lawyer wako na lawyer wangu, sababu kuna time ikifika ujue na kwa mambo ya maloya tena.
Ndio.
Basi tukazungumza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekaa vizuri. Pengine baada ya corona basi swala letu la uleaji wa watoto litakuwa kidogo at least limeadvance.
Eh, ndio. Bwana.
Inaenda vizuri.
Kumbe hili jambo mkurugenzi alivyolitangaza hili jambo kwamba anawafikia wakazi limekuja na neema yake.
Ni swala la kipekee.
Maana neema hiyo kwanza
Naam.
Kweli.
imeanza kujengeka ndani nyumbani kabisa.
Kweli.
Mambo yamekaa.
Na mimi awali nimekushukuru sana Chumvi kwa kulianzisha hilo, lakini awali nilikuwa na mengi, hilo likiwa mojawapo.
Ndio. Mm. Eh.
Unajua safari ya mkurugenzi hapa imebeba maswali mengi sana mtaani ambayo yeye huwa hapati nafasi ya kuyajibu.
Mm.
Mojawapo ni hilo la malezi la watoto wake ambao wako kule kusini mwa Afrika,
Kweli.
Ndio.
na amelitolea maelezo vizuri, na watu wengi sana walikuwa wanafananisha kwamba unawezaje kusaidia watu 500 damu yako usiisaidie, na nafikiri hilo umelipata jibu.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kuna swali la Nasibu JR ambaye naye kwa sasa hayupo hapa.
Yes. Yes.
Nini kilitokea na nini ambacho kipo mpaka sasa?
Unajua kiukweli, kwa sababu mzazi mwenzangu yeye hajaamua kuliweka bayana. So wakati mwingine mimi kuliweka bayana naweza silete picha nzuri.
Sawa.
Lakini kiukweli hatuko pamoja na mimi na Tanasha tuko pamoja kwa sababu anajua, yani kuna sababu ziko ndani ambazo nafikiri ziko nje ya uwezo wangu na uwezo wake yeye.
Wewe na Tanasha sasa.
So kiroho safi tukasema pengine labda tunahitaji tupeane space au pengine kila mtu anahitaji kuchukua njia yake. So tukaongea kiustaarabu tuki vizuri, lakini halihusishwi na kufumaniana, kwa sababu kuna mtu analiandika eti kufumania, mimi hajawahi kunifumania. Nafikiri katika mahusiano ambayo nilikuwa nimetulia sana. Of course nyuma nilikuwa na mambo yangu ya kiujana mengi.
Ndio.
Yeye nilivyoanzana na Tanasha, nilivyokuwa naye kiukweli kuna ujana wangu wote uliweka mfukoni. So halihusishi na kufumaniana kabisa. Yaani kuna mambo tu makubaliano ambayo ya kifamilia kama familia katika kumove, yani tunatengenezaje future yetu ya kesho. Hapo kwa kuna makubaliano yanapishana sasa hapo. Mwenzangu anataka hivi, mimi nataka hivi. Yeye anataka hivi, kwa hatukutane katikati.
Yaani mkutani katikati.
Nikasema pengine kila mtu anatakiwa tafakari, aangalie kama je, njia ipi tunapaswa kuchukua. Kwa nafikiri ndio ikawa iko hivyo. Kwa kiroho safi tu kila mtu aka upande wake kwanza. Mungu kama akipanga, labda kama amepanga yote tena tukaote tena, lakini kama hajapanga basi ndio itakuwa hivyo, tunaishia kwa wazazi.
Eh. Lakini tumepata taarifa Tanasha amebadili dini bwana. Taarifa za ndani kabisa tumezipata hii. Sasa hii inatushtua hii.
Ya, ni kweli wakati tupo Kigoma, tulipokuwa tuko Kigoma alibadilisha dini kwa Muislamu.
Mm. Mm. Ndio.
Ya, na namshukuru Mwenyezi Mungu na nimshukuru sana Ricardo Momo kwa hili, kwa sababu Ricardo Momo alisimamia sana.
Ndio. Alilisimamia hii.
Nikamwambia Ricardo Momo, ukijitahidi ubibia akibadilisha dini mimi na deni lako. Wewe njoo nikamwambia nakupiga kiwanja wewe ndio.
We. We.
Nikamwambia. Kwa hiyo Ricardo Momo akajitahidi sana kila anapokutana naye kumuelezea mema, yani namna kwa Muislamu na raha yake.
Mhm. Ndio.
Najua hivyo.
Ndio.
Sio kwa ubaya, lakini kwa uzuri kama sisi ni Waislamu, mimi ni Muislamu, kwa mtu unamkutana mtu atamani naye Muislamu.
Ndio. Ndio.
Sio akajitahidi kumwambia taratibu, akulazimisha kushika panga. Taratibu akanambia mwenyewe, taratibu anafuatilia. Taratibu akanasema mimi naanza kuupenda Uislamu. Akasema mimi nataka kubadilisha dini. Nikamwambia unamaanisha kweli? Usidanganyane ujue. Unamaanisha? Nikamwambia utafakari afu uje uniambie. Akasema mimi namaanisha. Basi kweli akaja akabadilisha dini. Yes.
Diamond, kuna watu ambao wanasema Diamond muziki safi, ubunifu safi, akili ya kibiashara safi, kila kitu safi, isipokuwa bwana Diamond
Mahusiano.
Mhm.
angeoa ingekuwa safi zaidi.
Eh?
Hivi siku ambayo wewe utaoa ipo karibu au mbali kiasi gani?
Kiukweli mimi na Tanasha kwanza nilikuwa nataka kumuoa Tanasha 100%. 1 million percent nilikuwa nataka kumuoa Tanasha. Na ndio maana nafikiri nilitulia. Ndio maana ilikuwa hata mtu akija tu kuzungumza tena mahusiano na mimi nampost ambao tafadhali naomba tuheshimiane. Lakini tu usielewe ni kwa sababu gani, pengine Mwenyezi Mungu ana mipango yake na makusudi yake au ana nia yake aliyopanga mbele nyingine. Kuna vitu mimi na yeye Tanasha hatukuweza kuwa katika same page. So kilo yani kwa nia njema tu nikaona tukaona kama hatukutani, si mtu anataka tukutane. Lakini ana nia safi na mimi na nia safi. Ila kuna vitu ambavyo katika future yetu sisi mbele maskini Mungu vilikuwa vinashindwa kukutana. Tukasema pengine kila mtu anatakiwa tafakari na afikirie kama je, njia ipi tunachukua.
Sasa baada ya Tanasha kuna mwingine hapa ameingia?
Hapana, sasa hivi hapa sasa hivi sina mahusiano yoyote. Sina mahusiano, niko zangu tu nimetulia. Na kiukweli kwa sasa hivi sidhani kama nahitaji mahusiano. Nataka ni focus sana na maisha. Ni focus na maisha.
Kwa hiyo
Ni kati ya lawyer wako na lawyer wangu, sababu kuna time ikifika ujue na kwa mambo ya maloya tena.
Ndio.
Basi tukazungumza vizuri Na namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yamekaa vizuri, pengine baada ya corona basi swala letu la uleaji wa watoto litakuwa kidogo at least limeadvance.
Ndio. Bwana.
Imeenda vizuri.
Kumbe hili jambo mkurugenzi alivyolitangaza hili jambo kwamba anawafikia wakazi limekuja na neema yake.
Ni swala la kipekee.
Maana neema hiyo kwanza imeanza kujengeka ndani nyumbani kabisa.
Kweli. Kweli.
Mambo yamekaa.
Na mimi awali nimekushukuru sana Chumvi kwa kulianzisha hilo, lakini awali nilikuwa na mengi, hilo likiwa mojawapo.
Ndio.
Unajua safari ya mkurugenzi hapa imebeba maswali mengi sana mtaani ambayo yeye huwa hapati nafasi ya kuyajibu. Mojawapo ni hilo la malezi la watoto wake ambao wako kule kusini mwa Afrika, na amelitolea maelezo vizuri, na watu wengi sana walikuwa wanafananisha kwamba unawezaje kusaidia watu 500 damu yako siisaidie, na nafikiri hilo umelipata jibu.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna swali la Nasibu JR ambaye naye kwa sasa hayupo hapa.
Yes. Yes.
Nini kilitokea na nini ambacho kipo mpaka sasa?
Unajua kiukweli kwa sababu mzazi mwenzangu yeye hajaamua kuliweka bayana. So wakati mwingine mimi kuliweka bayana naweza silete picha nzuri.
Sawa.
Lakini kiukweli hatuko pamoja na mimi na Tanasha tuko pamoja kwa sababu anajua yani kuna sababu ziko ndani ambazo nafikiri ziko nje ya uwezo wangu na uwezo wake yeye.
Wewe na Tanasha sasa.
So kiroho safi tukasema pengine labda tunahitaji tupeane space au pengine kila mtu anahitaji kuchukua njia yake. So tukaongea kiustaarabu tuki vizuri, lakini halihusishwi na kufumaniana, kwa sababu kuna mtu analiandika eti kufumania, mimi hajawahi kunifumania. Nafikiri katika mahusiano ambayo nilikuwa nimetulia sana. Of course nyuma nilikuwa na mambo yangu ya kiujana mengi.
Ndio, ndio.
Nilivyoanzana na Tanasha, nilivyokuwa naye kiukweli kuna ujana wangu wote uliweka mfukoni. So halihusishi na kufumaniana kabisa. Yaani kuna mambo tu makubaliano ambayo ya kifamilia kama familia katika kumove, yani tunatengenezaje future yetu ya kesho. Hapo kwa kuna makubaliano yanapishana sasa. Mwenzangu anataka hivi, mimi nataka hivi. Yeye anataka hivi, kwa hatukutane katikati.
Yaani mkutani katikati.
Nikasema pengine kila mtu anatakiwa tafakari, aangalie kama je, njia ipi tunapaswa kuchukua. Kwa nafikiri ndio ikawa iko hivyo. Kwa kiroho safi tu kila mtu aka upande wake kwanza. Mungu kama akipanga, labda kama amepanga tu yote tena tukaote tena, lakini kama hajapanga basi ndio itakuwa hivyo, tumeishia kwa wazazi.
Lakini tumepata taarifa Tanasha amebadili dini bwana. Taarifa za ndani kabisa tumezipata hizi. Sasa hii inatushtua hii.
Ya, ni kweli wakati tupo Kigoma, tulipokuwa tuko Kigoma alibadilisha dini kwa Muislamu.
Ndio.
Ya, na namshukuru Mwenyezi Mungu na nimshukuru sana Ricardo Momo kwa hili, kwa sababu Ricardo Momo alisimamia sana.
Ndio, ndio. Alilisimamia hili.
Nikamwambia Ricardo Momo, ukijitahidi ubibi akibadilisha dini mimi na deni lako. Wewe njoo nikamwambia nakupiga kiwanja wewe ndio.
We.
Nikamwambia. Kwa hiyo Ricardo Momo akajitahidi sana kila anapokutana naye kumuelezea mema, yani namna kwa Muislamu na raha yake. Najua hivyo.
Ndio.
Sio kwa ubaya, lakini kwa uzuri kama sisi ni Waislamu, mimi ni Muislamu, kwa mtu unamkutana mtu atamani naye Muislamu.
Ndio.
Sio akajitahidi kumwambia taratibu, kulazimisha kushika panga. Taratibu akaniambia mwenyewe, taratibu anafuatilia. Taratibu akanasema mimi naanza kuupenda Uislamu. Akasema mimi nataka kubadilisha dini. Nikamwambia unamaanisha kweli? Usidanganyane ujue. Unamaanisha? Nikamwambia utafakari afu uje uniambie. Akasema mimi namaanisha. Basi kweli akaja akabadilisha dini. Yes.
Diamond, kuna watu ambao wanasema Diamond muziki safi, ubunifu safi, akili ya kibiashara safi, kila kitu safi, isipokuwa bwana Diamond angeoa ingekuwa safi zaidi.
Mahusiano.
Hivi siku ambayo wewe utaoa ipo karibu au mbali kiasi gani?
Kiukweli mimi na Tanasha kwanza nilikuwa nataka kumuoa Tanasha 100%. 1 million percent nilikuwa nataka kumuoa Tanasha. Na ndio maana nafikiri nilitulia. Ndio maana ilikuwa hata mtu akija tu kuzungumza tena mwanzo na mimi nampost ambao tafadhali naomba tuheshimiane. Lakini tusielewe ni kwa sababu gani, pengine Mwenyezi Mungu ana mipango yake na makusudi yake au ana nia yake aliyopanga mbele nyingine. Kuna vitu mimi na yeye Tanasha hatukuweza kuwa katika same page. So kilo yani kwa nia njema tu nikaona tukaona kama hatukutani sehemu tunataka tukutane. Lakini ana nia safi na mimi na nia safi. Ila kuna vitu ambavyo katika future yetu sisi mbele maskini na Mungu vilikuwa vinashindwa kukutana. Tukasema pengine kila mtu anatakiwa tafakari na afikirie kama je, njia ipi tunachukua.
Sasa baada ya Tanasha kuna mwingine hapa ameingia?
Hapana, sasa hivi hapa sasa hivi sina mahusiano yoyote. Sina mahusiano, niko zangu tu nimetulia. Na kiukweli kwa sasa hivi sidhani kama nahitaji mahusiano. Nataka ni focus sana na maisha. Ni focus na maisha.
Wale kwa